Yes, Roman, twende tukapatrol jioni ya leo, Jumatano ya Majivu.
Ash Wednesday wengine wanaita.
Wakristu duniani kote tunaingia katika mwezi wa Kwaresma na tupo na Padri Leonard Maliva, ni padri wa jimbo la Iringa, paroko wa parokia ya Ismani.
Ndio.
Anatuelezea nini Kwaresma ni nini na Jumatano ya Majivu pia kwa nini.
Ina maana gani?
Kipindi cha Kwaresma ni kipindi mwafaka kwa maisha ya kiroho ya Mkristo Mkatoliki, ambapo ni kati ya vipindi tunasema vipindi vya nguvu. Kwa hivyo ni kipindi kinachoitayarisha sherehe kubwa kuliko zote katika imani yetu, yani Pasaka. Kwa hivyo kutokana na uzito ama ukubwa wa ujumbe wa Pasaka, basi sherehe hizo za Pasaka, kipindi hicho cha Pasaka huandaliwa kwa kipindi maalum kinachoitwa Kwaresma cha siku 40. Lakini Kwaresma yenyewe hii huanza ama hufunguliwa kwa siku maalum huitwa Jumatano ya Majivu. Jumatano ya Majivu ni kielezo kikubwa cha Mkristo kuingia katika wakati mwafaka wa kumsikiliza zaidi Mungu, wa kusali, wa kufanya matendo mema na hasa kuangalia ujumbe wa neno la Mungu ili uwe mwongozo wa maisha yake. Ndio maana basi Jumatano ya Majivu huifungua Kwaresma, na ni amri ya kanisa inayosema shiriki liturujia ya Jumatano ya Majivu iliyo siku ya kufunga na Ijumaa Kuu iliyo siku ya kuacha kula nyama. Kwa hivyo katika vipindi vyote vya liturujia vya mwaka wa kanisa ni kipindi cha Kwaresma pekee ambacho kinafunguliwa kwa amri ya kanisa inayosema shiriki liturujia ya Jumatano ya Majivu. Kwa hivyo basi kwa Mkristo Mkatoliki liturujia ya Jumatano ya Majivu ni ya lazima, ni amri ya kanisa. Mkristo ambaye hashiriki liturujia ya Jumatano ya Majivu ametenda dhambi na yampasa kuungama. Kwa hivyo basi huwezi kuingia kwenye Kwaresma bila kushiriki liturujia ya Jumatano ya Majivu, na huwezi kuingia kwenye Pasaka bila kuwa umeshiriki siku 40 za Kwaresma. Kwa hivyo unaona Jumatano ya Majivu ina nafasi ya pekee sana katika maisha ya Mkristo kwa mwaka mzima wa kanisa. Hii Jumatano ya Majivu inaanzia Jumatano kwa sababu siku 40 za Kwaresma huishia siku ya Alhamisi kabla ya kuanza ibada ya jioni inayoitwa Karamu ya Bwana, Alhamisi Kuu. Ndio maana ukifanya hesabu kuanzia Jumatano ya Majivu mpaka Alhamisi Kuu unazipata siku 40 bila kuhesabu zile Jumapili za Kwaresma.
Basi tuchukue fursa hii kuwatakia Wakristo wote duniani mwezi Kwaresma njema.
Ndio.
Tukae katika imani, maandalizi mema pia ya sikukuu ya Pasaka, lakini pia tuko pamoja
Maandalizi mema pia ya Pasaka. Na tujirekebishe, tutumie kipindi hiki kufanya marekebisho ya kiroho.
na tufunge.
Ndio, tufunge kweli.
Oscar, unaenda kupaka majivu, ufunge.
Tunafunga, ndio maana huu unaitwa mfungo, na unatoa uhuru zaidi kwamba haishii tu kwenye kutokula mchana. Funga ina vitu vingi ambavyo vinaambatana na hasa kujaribu kusogea karibu kwa watu wenye uhitaji, kusaidia makundi maalum na kusali pia.
Ndio.
Wakati kama huu ni wakati wa toba. Baada ya kukaa mwaka mzima, nilikuwa namsikiliza padri hapo, hasa kwa Wakatoliki.
Ndio. Mwaka wa liturujia unasema.
Kufunga sio hiari kwa mujibu wa Kanisa Katoliki.
Sawa.
Funga siku ya Jumatano ya Majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu.
Amri ya kanisa hiyo.
Amri ya kanisa kabisa. Kwa hiyo na kwa Wakristo wote duniani ni kipindi cha kurejesha au kujisogeza karibu na Mwenyezi Mungu.
Jioni ya leo.